Mwanafunzi wa shule ya Sironga katika kaunti ya Nyamira alipoteza fahamu baada ya kupigwa na afisa wa mtihani kwa madai ya udanganyifu wakati wa mtihani. Huku haya yakijiri, waziri wa elimu Julius Ogamba ameelezea kuwa visa vingi vya utovu wa nidhamu wakati wa mtihani wa kitaifa wa KCSE umeripotiwa kati ya watu waliohitimu umri. Ruth Samuel Chesenge na mengi.
Kulingana na ripoti ya polisi, kisa hicho kilitukia baada ya afisa wa Wizara ya Elimu kwa jina Beatrice Kendi kuingia katika darasa la mtihani na kumzaba makofi mtahiniwa huyo alipomwona akitafuna kitu alichodhania ni jambo lisilokubalika kwenye mtihani. Afisa huyo wa uhakiki wa ubora anadaiwa kuondoka akimwacha mwanafunzi huyo akisumbuka. Hata hivyo, mwanafunzi huyo alipoteza fahamu dakika chache kabla ya kutamatika kwa mtihani. Kulingana na kiongozi wa upelelezi katika kaunti ya Nyamira, Mwaniki Kiboro, uchunguzi wa kisa hicho unaendelea, afisa mhusika akitarajiwa kutiwa mbaroni. Wakati huo huo, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba ameeleza kuwa watu waliohitimu umri wamehusika pakubwa katika makosa ya mitihani mwaka huu ikilinganishwa na miaka ya hapo awali.
So far, there are a number of arrests that have taken place in Siaya. There were a number of arrests that took place in Eldoret, and all of them relate to adults. The students are not really part and parcel of that particular syndicate.
Ogamba alizungumza akisambaza karatasi za KCSE katika afisi za naibu kamishna wa eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu. Waziri huyo alisema wizara itatoa takwimu kamili kuhusu makosa ya mitihani mara tu baada ya mtihani. Ruth Sarmui, NTV.
And that is a perpetual thing.